Ndugu wa Tanzania, kwa mara nyingine kabisa Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linayo furaha kuwajulisha kwamba Hifadhi ya Taifa ya Serengeti imeteuliwa au kushinda tuzo ambazo huandaliwa na taasisi ya World Travel Awards ya nchini Marekani na kuibuka kidedea kuwa hifadhi inayoongoza kwa ubora kabisa katika bara la Afrika baada ya kushindanishwa na hifadhi nyingine kadha wa kadha katika bara la Afrika, na mwisho wa siku Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ikaibuka kidedea na kuwa mshindi nambari 1. Ushindi huu ni wa mara ya pili mfululizo baada ya Hifadhi ya Taifa ya Serengeti kuibuka na ushindi huu vile vile mwaka jana, mwaka 2019, na hii mara ya pili mfululizo. Ushindi huu unatokana na jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali lakini na Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania katika kuthamini sekta nzima ya uhifadhi na kuhakikisha kwamba maeneo yote ya uhifadhi hapa nchini yanaendelea kusimamiwa kwa miongozo thabiti ili kuweza kuleta tija kwa uchumi wa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na Hifadhi ya Taifa ya Serengeti. Kwa hiyo kutunzwa, jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali na shirika katika kuhakikisha kwamba hifadhi hizi zinaendelea kuwa bora kabisa kwa minajili ya sekta ya utalii ndizo zimepelekea kwa kiwango kikubwa kupelekea Hifadhi ya Taifa Serengeti kuibuka na ushindi huu. Kwa hiyo kama TANAPA tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wananchi wa Tanzania wote pamoja na wadau mbalimbali wa sekta ya utalii ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakitoa mchango thabiti katika kuhakikisha kwamba maeneo haya ya hifadhi yanaendelea kutunzwa kwa faida ya kizazi cha sasa, lakini faida ya kizazi kinachokuja. Na wito wetu kama TANAPA au ahadi yetu ni kwamba tutaendelea kusimamia vizuri maeneo yote yaliyotengwa kisheria kama hifadhi za taifa, kuhakikisha kwamba maeneo haya yanaendelea kuimarika na kuwa bora zaidi, si Afrika tu bali hata kwa ulimwengu mzima, na hii itapelekea kuongeza idadi ya watalii. Tafsiri yake ni kwamba na hali ya uchumi katika nchi yetu kupitia sekta ya utalii itaendelea kuimarika mwaka hadi mwaka.